Ni Jumanne nzuri kabisa tarehe 24 mwezi wa 8 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko chini habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema live kutoka Morocco, sababu Yanga kuvunja kambi. Basi sababu utaweza kuijua katika gazeti hili la Mwananchi, maana umeeleza kuwa sababu ya Yanga kuvunja kambi huko nchini Morocco na kurejea nyumbani. Basi habari nyingine nasema Stars yaanza kuiwinda Congo katika kujiwinda na mchezo wa kufuzu kombe la dunia 2022 huko Qatar. Habari nyingine nasema kwa heri ni msiba mzito ambao ulikumba tasnia ya michezo kwa Mwalimu Kashasha kufariki, na gazeti hili nasema kwa heri. Na gazeti jingine ni gazeti Majira likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Yanga mabao sasa inarudi. Yanga ya mabao sasa inarudi. Kikosi kutua leo, hawa Rivers United wajipange. Wapinzani wao katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika wametakiwa kujipanga, kwani Yanga ya mabao sasa imeweza kurejea. Taifa Stars kambini leo. Taifa Stars ikianza kambi yake leo Agosti 24 mwaka 2021 kwa ajili ya kujiwinda na mchezo dhidi ya Congo katika michuano ile ya kufuzu kombe la dunia. Na habari nyingine inasema timu ya taifa ya wavu kuanza maandalizi Africa Nations Cup. Na gazeti jingine ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Nabi ataka apewe muda zaidi Yanga. Uchaguzi mkuu Chaneta Oktoba 16, habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti la Habari Leo. Na habari nyingine nasema Simba walia na timu za taifa. Ni baada ya wachezaji kupungua kambini, wengine wakirejea nyumbani kwa ajili ya kambi za timu za taifa. Na habari nyingine nasema Niyonzima ahimiza ushindi Amavubi. Hili ni gazeti la Habari Leo. Tukiachana gazeti hili la Habari Leo, gazeti jingine ni gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa nasema Corona yatajwa kambi Yanga. Wachezaji wachache warejea kukipiga na Zanaco kilele cha siku ya Mwananchi. Na habari nyingine nasema Arteta asema Arsenal ina hali mbaya. Ni baada ya kuanza vibaya ligi kuu ya Uingereza. Na habari nyingine nasema serikali yaweka kiporo usajili mapro 12 ligi kuu. Na habari nyingine katika gazeti nasema Solskjaer aondoa hofu Pogba kuondoka. Wakati Pogba alikuwa akitaka kuondoka kuelekea kutafuta changamoto nyingine, lakini sasa kocha wa timu ya Manchester United sasa Solskjaer ameweza kuondoa hofu mashabiki wa Manchester United kuwa Pogba haondoki. Na gazeti jingine, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa kabisa unasema show show, kuna mtu ataumia, Boko, Diarra, Lwanga uso kwa uso Morocco. Ni wakati wakirejea kutoka huko nchini Morocco wakija kujiunga na timu za taifa, wachezaji wa Simba Sports Club wakiungana na wale wa Dar es Salaam Young Africans kuondoka pamoja, kwani wale wa Dar es Salaam Young Africans wao wamevunja kambi huko nchini Morocco na kurudi nyumbani. Mhilu Metacha na Waziri, maisha yapo kasi. Haya, habari nyingine nasema Arteta maji yazidi unga. Mchezo unaofuata itakuwa ni Manchester City versus Arsenal, ikiwa ni ligi kuu ya Uingereza. Yaani zote mechi ngumu ambazo Arsenal ameanza nazo. Sitakuwa namna gani katika mchezo huo, basi tusubiri utakapopigwa tuweze kujua Arsenal atavuna nini tena. Sababu tatu Yanga kuvunja kambi ni huko Morocco. Na habari nyingine nasema Ndemla ame waitwa Dar es Salaam. Haya, habari nyingine nasema hukumu ya Morrison pressure juu.
Ni siku ya leo ambayo tarehe 24 ilikuwa ikitajwa kuwa itakuwa siku ya hukumu ya Morrison. Basi tuweze kujua nini kitakachojiri, atapewa hukumu gani Bernard Morrison katika kesi ile iliyofunguliwa na Dar es Salaam Young Africans huko Kasi. Kombe la ligi itakuwa ni kesho Jumatano, itakuwa mchezo kati ya West Brom na Arsenal saa 4 kamili usiku. Huu ni ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti ambao umepambwa na habari kubwa inayosema Simba Yanga shosho. Na ukurasa wa mwisho unapambwa na habari kubwa inayosema hauzwi. Solskjaer asema Pogba atakuwa hapa Septemba mosi. Na gazeti jingine, gazeti Sport Extra lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema wakati Yanga wakitua leo, Wazambia wamfuata Aucho Dar. Yanga yataja sababu za kusitisha kambi Morocco. Na habari nyingine nasema Makambo Mayele wapewa kazi maalumu. Morocco ajazwa upepo Yanga. Habari nyingine nasema Sako Banda kazi ipo Simba. Na habari nyingine katika gazeti nasema mastaa Simba Yanga Sports Club wakutana airport Morocco. Azam waanza kambi ya siku 12 Zambia. Na habari nyingine nasema Mwalimu Kashasha azikwa Dar. Basi gazeti hili la Sport Extra leo Jumanne tarehe 24 mwezi wa 8 2021 ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumanne. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumanne njema.